E bwana, mambo vipi? Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha umesubscribe, lakini pia kwa wewe ambaye usha subscribe, basi niseme asante kwa kuendelea kufuatilia channel hii. Na mimi naendelea kujifunza mambo mbalimbali. Na kwenye video hii kama kawaida yetu tukaangalia kwenye kipengele cha comment section. Kwenye kipengele cha comment section leo nimekuletea hii post iliyopostiwa na Clouds TV. Waliuliza hapa elimu gani haifundishwi shule ila ni muhimu mtaani. Kwa hiyo baada ya kukutana na hii posti nikajaribu kusoma comment. Manake kupitia hizo comment na wewe utapima kwamba je, hiyo elimu uliipata shuleni au hujaipata, na kama hujaipata basi inabidi uitafute hiyo elimu. Kwa hiyo kuna maoni ya watu mbalimbali ambao walitoa mawazo yao kuhusu ni elimu gani haifundishwi shuleni. Huyu hapa mtu wa kwanza alisema elimu ya fedha, kuweka akiba savings na kuzalisha pesa kupitia uwekezaji investment, hafundishi shuleni. Mwingine akasema elimu juu ya matumizi ya hela, namna ya kuhifadhi na kuzungusha, in short elimu ya biashara inayozungumzia circulation of money and investment kuanzia primary. Haya, mwingine akasema elimu ambayo haifundishwi shuleni udalali. Mwingine akasema elimu ya kuamka kila siku bila kujua unaelekea wapi upate kipato. Haya, mwingine akasema kusoma sana sio kupata ajira, nina degree toka 2019 lakini hakuna ajira. Haya, mwingine akasema elimu ya dawa za asili ni muhimu sana, somo hili lifundishwe maana nina muda nikiugua naambiwa tumia mwarobaini mara mlonge alafu napona. Nikiwauliza mmesomea wapi hawajui. Jibu lao nimejua tu, wanasema mimi naona elimu hii ni muhimu sana. Good morning. Haya, mwingine akasema elimu ya mikopo. Mwingine elimu ya kuishi na mwanamke. Mwingine akasema elimu ambayo haifundishwi shuleni kubeti. Mwingine akaandika hapo both team to score handicap. Mwingine akaandika maisha. Haya, okay fine. Mwingine hapa akaandika ufundi stadi. Tazama ajira za serikali zilivyokuwa ngumu, hivyo hupelekea wanafunzi wakimaliza shule warudi mitaani kuanza kujifunza stadi mbalimbali za maisha, mfano udereva wa magari, utengenezaji wa magari, pikipiki, ujenzi wa nyumba, cherehani, utengenezaji wa keki, mapambo na kadhalika. Mwingine akasema financial education. Mwingine akasema umuhimu wa kumwaga maji mengi baada ya unakuta mtu na suti. Haya, tuachane na hiyo. Elimu nyingine kuhesabu, elimu nyingine kuheshimu hela, kujua kujisimamia na kutoweka matarajio ya vitu ambavyo haviwezekani. Haya, mwingine huyo madrasa, mwingine betting. Betting ni elimu muhimu sana. Elimu ya winga ni muhimu, sio mpaka umalize chuo ndio uanze kufundishwa mbio Kariakoo. Udalali, kubeti, management of money, elimu juu ya sheria muhimu za nchi na haki muhimu za kila Mtanzania. Haya, mwingine huyo betting, kujishusha na kutumia hekima nyingi unapodili na watu wa tofauti. Pesa, uwinga Kariakoo, forex and cryptocurrency, kubeti, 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 kusaka pesa, betting, dini, kubeti, kubeti. Okay guys. Haya, mwingine huyu tusome labda comment ya mwisho, jinsi ya kuongea na kuishi na watu vizuri. Elimu nzuri, na hata usipokuwa na elimu unapata kazi mpaka michongo inayokuingizia pesa nzuri, na mwisho wa siku kuwa bora kama wengine. Mtu unapanda ndege mpaka unafika haujaongea na mtu aliyekaa pembeni yako, unavimba, yeye yupo kazini, wewe umelipiwa nauli ukawaone wazazi. So kuongea na watu vizuri haihitaji interview kupata kazi. Haya, mwingine elimu ya utapeli. Nidhamu ya matumizi ya fedha. Namna ya kuishi na watu, kujichanganya ili maisha yaende, nidhamu, kuheshimu watu, hayo hayapo kwenye syllabus. Guys, naomba kwenye kipengele cha comment section niishie hapo. Kwa hiyo niambie chini hapo kwenye comment ni elimu gani wewe unadhani shuleni haikufundishwa. Lakini pia kupitia mawazo niliyotoa mbalimbali, kuna mengine unaweza ukayaacha, mengine ukiona ni ya msingi basi anza kujifunza. Kama ni vitabu soma, kama ni kupitia kwa watu fulani wanaofanya hicho kitu, kajifunze kupitia watu hao, sababu itakusaidia kuimprove kwenye maisha yako. Niambie hapo chini kwenye comment ni elimu gani wakati unasoma shule haijafundishwa ila ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya sasa hivi. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.